Shekhe, mimi nitakuwa na maswali matatu lakini yamezama katika kitu kimoja, nacho ni kuhusiana na usiku wa tarehe 15 wa mwezi wa Shaaban. Swali la kwanza linahusiana na ufadhila. Je, hii tarehe 15 ya Shaaban ina fadhila maalum? Hili ni swali la kwanza. Ama swali la pili, na je, kwa ufadhila huu kama itakuwepo fadhila, huwa kuna utaratibu maalum wowote unaoruhusiwa kisheria, kwa maana ya watu wanaweza kufanya hafla kwa sababu ya usiku huu? Ama swali la tatu, kumekuwa na kawaida unapofikia usiku huu wa tarehe 15 ya Shaaban, tunaona pengine baadhi ya misikiti watu wakikusanyika na kusoma suratu Yasin mara tatu. Inawezekana kila wakisoma mara ya kwanza kuna kitu ambacho wanakusudia. Utaratibu huu wa kusoma suratu Yasin kwa mazingira haya, je, ni kitu ambacho kinakubalika kisheria ama kipo katika sheria? Maswali yangu ni hayo Sheikh.
Alhamdulillah, umesikia swali ya ndugu yetu Amru. Naam, siku 15 Shaaban, usiku 14 kuamkia 15 ina fadhila. Imekuja hadith inaonyesha siku hii ina fadhila. Mmoja wao hadithi Abi Musa na waghairihim, Mtume sallallahu anasema Mungu anashuka siku ya 15 Shaaban usiku, anashuka siku manane anashuka, au usiku kabla manane, usiku mwanzo anashuka. Na sisi tunasema Rasul Jamaa anashuka kama yeye anajua yeye mwenyewe na kama anaendana na heshima yake, sisi hatujui. Yeye anasema anashuka, sisi tunasema Mungu anashuka vipi, hatujui. Hiyo aqida Ahlus-Sunna wal Jamaa na aqida Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi. Sasa Mungu anatoa msamaha siku ile 15 Shaaban, siku tukufu. Ya hadithi inaonyesha hivi, Mungu anamsamehe watu wote isipokuwa watu sampuli aina mbili: watu wanafanya shirki, ushirikina, na watu wana baina yao Waislamu baina yao na ugomvi, hao Mungu hawezi kumsamehe. Sasa siku hii, siku Mungu anatoa yani msamaha, kumsamehe watu wake, isipokuwa mushrikina na watu wale baina yao muhasama au ugomvi. Hadithi hii amesahihisha ulama wengi, mmoja wao Albani wa ghairihi, na baadhi ya ulama wanaona hadithi sio sahihi, lakini hadithi mbili hapa nimetaja ni atamsamehe Mungu yote ila almushrik au almushahin, ni hadithi sahihi. Riwaya nyingine au alhaqid, yaqulu utruku alhaqida lihiqdihi. Hii riwaya mbili ni imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa usiku huu ina fadhila kwa mujibu wa hadithi. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema amethibiti kwa baadhi salaf walikuwa anafanya juhudi na ibada usiku huu ya 15 Shaaban, walikuwa wanafanya hivi juhudi, lakini Sheikh Islam anasema alikuwa hakusanyiki ndani ya misikiti kufanya pamoja, lakini kila mmoja anafanya peke yake nyumbani. Sasa usiku utukufu kama kesho au kesho, nafikiri itakuwa kesho usiku, wengine labda kesho kutwa 15 Shaaban. Mtu ajitahidi afanye ibada yeye na Mola wake, nyumba yake, ombe Mungu, asali qiyamul layl, asome Qur'ani, afanye ibada yote ile Mungu amsamehe katika siku hiyo, katika watu anamsamehe. Lakini bora mtu yote mgombana naye msamehe na yeye akusamehe. Na mtu afanya shirki afanye juhudi kubwa sana kabla hajaingia siku tukufu, sikose msamaha wa Mungu, aombe, afanye toba, arudi kwa Mola wake. Fadhila ipo, hadithi hii ipo, lakini swali muuliza ndugu yetu ni Iko siku ya qismatu rizqi, siku wanagawa riziki? Hapana, siku wanagawa riziki sio siku ya 15 Shaaban, ni usiku wa Lailatul Qadr ambaye Allah katika Qur'an ameweka wazi, fiha yufraqu kullu amrin hakim amra min indina. Aya hii imeanza kule, hakika sisi tumeshusha Qur'ani hii, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, kushusha kwa siku ya tukufu. Mungu ameshusha Qur'ani, anakusudia Qur'ani ameshuka Ramadhani. Huwezi kusema Qur'ani ameshuka Shaabani, Qur'ani ameshuka na Ramadhani. Sasa huwezi, Qur'ani iko wazi imeshuka katika Ramadhani, alladhi unzila fihi shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Fa usiku hii mubaraka inakusudia Ramadhani, na siku ya kugawa riziki ni siku ya Lailatul Qadr, sio siku ya siku Shaaban. Sio watu wanasoma Yasin hivi wanafikiri maskini ni hadithi, yani Lailatul Qadr riziki Shaaban. Yuko hadithi kweli, lakini hadithi sio sahihi. Ulama alhadith Ibn Hajar, Nawawi, Ibn Kathir, wote au Shafiia wanasema hadithi haifai, haijathibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bal inagongana na aya na inasema Qur'ani imeshusha katika Lailatul Qadr. Maana kama wanatumia wengi aya hii, hamia kitabu inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, anasema Lailatul mubaraka fiha yufraqu kullu amrin hakim, fiha yufraqu kullu amrin hakim, kila kitu unapanga siku ile, unachukua hii nusu aya unasema Lailatul 15 Shaaban. Tunaambia hapana, ni sawa, lakini tuanze aya mwanzo. Mungu anasema inna anzalnahu, sisi tumeshusha nani? Qur'ani. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, maana Lailatul Qadr Ramadhani hii sio Lailatul Shaaban. Kadhalika kwa hadithi wanasema Shaaban 15 Lailatul Qadr rizqi. Kufanya kusherehekea hii siku madama Mtume sallallahu alayhi wasallam hajaamrisha na sahaba hawajafanya, baadhi ya ulama wamekataza, hajathibiti kwa sahaba na salaf. Kama nimesema hapa, salaf walikuwa wanafanya peke yao juhudi na ibada, lakini kutangaza misikiti kufanya sherehe hajathibiti kwa wema watangulia, bora mtu asifanye. Lakini sio maana kama Mungu watu wamefanya tumkufurisha watu au tumtukana, hapana. Mtu hawezi kufika kufuru kwa mambo hii, lakini haipendezi. Naam.